Jamani, hii tabia hasa wamama wenye watoto, eh? Jamani, wamama wenye watoto nisikilizeni kwa umakini. Kwenye kadi yoyote ya mchango au kadi ya harusi, watu huwa wanaandika Mr and Mrs, double au single. Hakuna sehemu kwenye kadi mtu kaandika uje na watoto. Hakuna. Sasa mimi kadi nimechangia karibia laki, eh? Au nimechangia 150,000 au nimechangia 200,000, eh? Unakwenda kwenye shughuli, unaenda kuchukua chakula, unapata kipapatio, viubwabwa na vindizi kidogo, Chakula choto, mama kaja na watoto wanne, mama huyu kaja na watoto watatu, mama huyu kaja na watoto sita. Chakula chote wamemaliza watoto. Mimi nilitoa pesa zangu napata kipapatio, eh? Hapo ukiuliza unasikia eti watoto ni malaika, ni baraka kutoka kwa Mungu. Wewe, malaika gani anakula kuku, eh? Malaika gani anashindilia sahani limejaa mandizi, limejaa magimbi, manyama, maubwabwa? Malaika yupi, eh? Malaika gani unazungumzia wewe? Watoto wenyewe siku hizi wanakula vibaya mno. Kama vipi na wao watengenezewe kadi walipe? Sisi tunapitia wakati mgumu, zile sahani zimehesabiwa, eh? Wale watu wa chakula wanaenda kwa oda, tutakuwa na watu 600. Wewe ndio unaenda kuleta hao malaika, hayo malaika wako nane. Sisi wengine ndio wastaarabu, sasa tutakula mwisho mwisho. Unaenda unakula kichwa cha kuku badala ya kula kuku kwenye laki. Kweli? Hapo unasema malaika, malaika gani? Eh? Malaika hiyo huu, malaika hiyo wiki. Yaani kwenye kula tu ndo mtoto awe ni malaika. Toto unatoka kwenye shughuli tumbo limejaa kama kiroba cha taka. Kashiba yeye. Mimi na wewe nani? Tutakuwa hatuchangi.